Chuhi, KTN News.
Viongozi katika kaunti mbalimbali wameendeleza shinikizo la kumtaka Rais William Ruto kushughulikia gharama ya juu ya maisha wakati wa maadhimisho ya sherehe za 60 za Jamhuri. Bramo Bwire anatuchorea taswira ya jinsi sherehe za Jamhuri zilivyokuwa katika maeneo mbalimbali nchini.
Wakenya kote nchini waliadhimisha sherehe za 60 tangu taifa kujipatia uhuru wa kujitawala. Kutoka nyuga tofauti nchini hadi kwenye mbuga za wanyama na maeneo ya utamaduni, Wakenya walifika kujiburudisha. Magharibi mwa Kenya, katika uga wa kihistoria wa Bukhungu, wenyeji walifika kwa sherehe hizi. Gavana wa Kakamega Fernandes Barasa akitaka serikali kuharakisha utoaji wa mgao wa fedha za kaunti ili kurahisisha ugatuzi.
And in the spirit of Jamhuri, I wish to appeal to the national government to complete the unbundling of devolved functions together with the attendant resources so that we have fiscal responsibility of resources following functions.
Kule Mlima Kenya, katika kaunti za Nyeri, Murang'a, Kiambu na Kirinyaga, viongozi waliwahutubia wananchi wakiwajibisha zaidi serikali ya Rais William Ruto, haswa kuhusu mfumuko wa hali ya maisha.
Nimejitolea kuenda kuongea na Mheshimiwa Rais ya kwamba MRM kama serikali kuu haitaki kuendelea kukua ndani ya MRM management, hiyo 55% ipewe shares za farmers. Watu wa Kirinyaga ndio wakuwe wana 100% ownership ya MRM.
Rais anajitolea, anafanya kazi usiku na mchana. Rais wetu saa 12 ameamka, saa 6 za usiku hajalala, aking'ang'ana kutengeneza taifa hili. Lakini watu wengine wameonelea ni kana kwamba kuna mchezo pale, wanazembea, stima zinapotea hapa, generator tunaambiwa hiki, kesho ni hivi.
Tutoe kitu inaitwa, tutoe ile inaitwa ushuru, tuone kama tunaweza jitegemea, lakini imekuwa ngumu sana, na ndio tunasema lazima tujikakamue tukiwa Kenya Kwanza, lakini pahali, kwa sababu pahali Mkenya amefika saa hii, sioni kama ikiendelea tena mwaka moja ama mbili, sioni kama bado tutakuwa tumesimama. Kwa hivyo kama serikali mpaka tufanye bidii tuhakikishe kwamba ile tunaita the cost of living for Kenyans has come down.
Katika kaunti za Kajiado na Mandera, viongozi wakitumia sherehe hizi kuelezea baadhi ya hatua walizopiga kufanikisha maendeleo mashinani.
Tunaenda kuzindua ndugu hao, tunawaita community health promoters, ambayo watakuja katika vijiji vyetu, na nawaomba wananchi mfuate uelekezi wao, wapokee, kwa sababu tunatambua ili afya ikuwe bora ni lazima tuzuie magonjwa.
Na sisi hatutaki kuhujumu mtu yeyote ambaye ni mpenda amani hapa Mandera, lakini wale ambao wanakuwa hifadhi ya wahalifu, chuma chao kimotoni.
Kule pwani katika kaunti ya Mombasa, hotuba zilishamiri semi za namna hali ya kawaida ingerejelewa haswa baada ya mvua za El Nino, huku Kisumu wenyeji wakijitokeza katika mbuga ya wanyama ya Impala kujivinjari haswa baada ya tangazo la waziri wa utalii kuhusu kuondolewa ada ya kuzuru maeneo hayo ya kitalii.
When we have a Jamhuri Day and people are given opportunity to visit such places of the parks and be able to appreciate what we have. The fact that we stay around maybe in towns, many times as Kenyans, we rarely get opportunity to be able to visit such places.
Tulikuwa tukiingia tulikuwa tunalipa 600 per person, lakini leo ni free, imagine.
Bramwell Bwire, KTN News, Kisumu.
Mjadala kuhusu gharama ya maisha ungali